Walimu katika kaunti ya Embu wametishia kwenda kortini kusitisha tangazo la kuwapandisha vyeo walimu na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Wakizungumza huko Embu, uongozi wa KUPPET umesema kwamba upandishwaji wa vyeo na TSC ni wa kibaguzi, kwani walimu wa diploma ambao ndio wengi wa muungano hawakuzingatiwa. Katibu mtendaji wa KUPPET tawi la Embu, Njiru Karura, anasema kwamba walimu watachukua hatua kali ikiwa TSC haitarekebisha fujo hizo ambazo wanasema zimekuwepo tangu mwaka 2012.
Since the introduction of CPG in 2017, teachers have stagnated in job groups. There are those who had already spent more than 6 job groups, 6 years in their job groups, and because of the CPG, they must spend another 3 or more 4 years in the same job groups.
Tulisikia shirika letu la TSC likiambia wajumbe ya kwamba hakuna mwalimu amestagnate. Tungependa wajumbe waje kwetu na watuitishe data, kwa sababu tutawapea walimu, tutawapea data na barua za walimu wakati walipromotiwa. Kuna walimu walipromotiwa mwisho 2012 na mpaka saa hii wako katika the same same job group. Vile TSC ilifanya ni kuja kudistribute the job group into different slots at yanga see what, see what, see what. Na sasa hata wakitangaza wale wenye wamestagnate hivyo ndio tena hawaja wa consider na hawajawaitia interview.
We are also saying that as KUPPET Embu, if this is not done, then we are going to take measures. Our lawyers are ready. We will go to court so that we can sue the Teachers Service Commission.